Wa kisiasa unazidi kushika kasi katika kaunti ya Migori huku washirika wa serikali jumuishi wakivutana hadharani. Licha ya kuwepo kwa maridhiano ya kitaifa, wanachama wa vyama vya ODM na UDA wameshindwa kupata utaratibu kuhusu wagombea. Hatua ya ODM kutaka kuachiwa maeneo fulani ambayo ni ngome zake imetajwa kuwa kikwazo kikubwa kinachoweza kusambaratisha umoja wa kisiasa uliokuwa umeanza kushika mizizi miongoni mwa wananchi.
Point agenda that Baba and my party leader agreed on, zoning was not part of the agenda. The agenda was very clear, and the president is working day and night to achieve the 10-point agenda. Therefore, zoning is retrogressive for our people because it will deny us a chance to elect the best among the many.
I want to say there is nothing called zoning that we are going to allow. If ODM insists that Nyanza, or Luoland and Coast are their strongholds, why do you fear your stronghold? If that's your stronghold, why do you fear other parties, the small parties that you call them small? You call yourself you are big in Swi, Limpopo, Swi, what, like Tokonyang, Swi, Lokonyang. Now, if you are that big, why can't you just go and face the small people?
Tuangazie mengine. Agizo la